Swala ya kisoka.
Nataka useme neno hili moja.
Nakusikia.
Usema ubaya ubwela.
Ubaya ubwege.
Ubaya, weka mbele ubwela.
Ubwela mimi siweki. Ubaya ubwege. Unajua maana ya ubaya ubwela maana yake ni nini? Kitambaa cha kufutia mafua. Ndio kinaitwa ubaya ubwela, yani tena ule usaa. Hey, ubaya ubwela. Unajua wameleta ubaya ubwela, lakini ubaya ubwela unaofanya hadharani. Sasa kama hii Simba sasa hivi imekuwa nini? Unaona inavyovifanya. Sasa kama jambazi tu anaibia watoto.
Ndio maana mnakimbia.
Nani kakimbia?
Yanga.
Yanga mimi nikimbie, nimkimbie nani? Ndugu mwandishi wa habari, Mpanzu mbovu huyu. Hivi ndugu mwandishi wa habari, Yanga unaionaje? Kwanza unavyoitazama Yanga, misimu mitatu mtu yuko heda anaugulia kule, inachukua ubingwa. Wewe unaniambia mimi nakimbia na Max Nzengeli na Aziz Ki bwana harusi mpaka nimempa Hamisa Mobeto. Hii ndio Yanga inayotupa raha. Yanga inatoa utamu. Yanga inatufurahisha wana Yanga. Mpaka mimi ningelikuwa na kiwanja ningekiguza hata nikawapa wachezaji wa Yanga. Yanga imekamilika, wachezaji wa benchi na ambao wako benchi. Unavyoiongelea Yanga unaongelea Barcelona. Tunamshukuru Mungu. Huyu engineer sijui, ai, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Mimi nataka niseme leo niko na Mungu. Tumebakiza mechi hizi ya nne, mimi sisemi.
Zimebaki mechi hii mkicheza leo zinabaki tatu.
Tatu, mbili. Mimi sichezi na Simba. No, never never sichezi na Simba. Nyuma mwiko shamalizana naye. Hivi Yanga unatujua?
Sasa wewe umecheza naye lini?
Nani Simba tarehe 8 nimemalizana naye.
Umecheza naye saa ngapi?
Nishacheza na Simba. Mimi nikisema nimeshacheza na Simba, nishacheza tarehe 8. Nachokitaka ni pointi ngapi? 3. Nyuma mwiko atuleti nini? Mechi.
Sasa utapewaje hizo pointi bila kucheza mechi?
Wewe utalijua wewe Ahali kafanyweje? Ahali na Zamalek wamefanyweje?
Nataka ukatwe pointi. Ukatwe pointi.
Tena wakati wao watupe mimi. Yanga mimi nimeingiza kikosi kimeonekana, uwanja umejaa. Haiwezekani tarehe 8 saa 8 ndo nani bodi ya ligi wanasema hakuna mpira. Mimi nishaingia uwanjani, niahirisheje mechi? Alafu sasa wanaandika barua usiku kwamba mimi nimezuiwa kucheza mpira. Alafu mimi naandika barua ya kasi napeleka kule. Kafu nani FIFA wamesoma waona kwamba Yanga atakuwa mshindi, wakaamua kuturudisha eti nirudi underground. Huo ni uonevu kwamba Yanga hawaitaki maendeleo.
Mmerudishwa nyumbani.
No. Hiki ni kitu ambacho kiko wazi, ni kwamba kanuni ya mpira atao kuja refa hajapiga filimbi, ambiwa atoe siku hizi 3 bwana, yeye hatutakuwa na mechi kwa sababu hivi na hivi na hivi. Wana sababu gani wasije uwanjani?
Wenzenu vipolo vyao vyote wameshinda.
Au wameshinda lakini bado wamenishika mkia kwa ajili ya ujambazi. Simba sasa hivi ni matapeli, ni vibaka, mafisadi, wanaibaiba. Kwanza mshabiki wa Yanga popote tumeona mshabiki wa Simba, mtanie kiutani, mwizi, mwizi.
Wameiba nini?
Wewe umeona mashujaa walichomfanyia, si wizi kibaka. Mashujaa kaenda sio kihalali dakika 15, shai kuona dakika 15 tangu zaliwe.
Fungwa galali kabisa. Wamepoteza muda.
Hakuna kutupoteza muda. Huo ni wizi, vibaka wewe, majambazi wakubwa.
Zamu yenu ndio na nyewe mkaiba.
Nakwambia mimi ni ibe na Aziz Ki na Djigui Diarra Mdakarati na mtoto wa Kitanzania ni mrefu. Wewe usiongelee kikosi cha Yanga, unaongelea Barcelona. Unaongelea kikosi cha Yanga. Hiki ni kikosi, yani mimi nimekamilika. Siko umenielewa hapo? Na Yanga nimeishia makundi. Siko umenielewa hapo? Na hata uchukua kombe la CAF shirikisho, thamani zinalingana. Thamani zinalingana.
Kombe la shirikisho na kombe gani?
Na kuingia nani klabu bingwa makundi tunalingana thamani. Mpaka hapa Simba kaingia.
Wewe kombe unalo sasa ukisema mnalingana.
Nisikilizeni vizuri basi.
Nilikushinda ili shetani.
No. Sio kama mimi nilikuwa kule kukubwa. Hao wanaokuja kuchukua ndara za chooni hizi, ndara za chooni hazina thamani. Si ndio kombe la shirikisho? Lina thamani gani hilo kombe?
Mbona wewe ulicheza na ukawa unajisifu?
Kipindi kile ngoja kwanza nikwambie kanuni ya Yanga.
Ulikuwa unatambia medali shetani wewe.
Yanga kokote nako shiriki wanaifezea. Yanga nilienda mwaka juzi nikacheza klabu bingwa, nikaenda nikampiga Mamelodi Sundowns, kafu akakaa, tunabidi mashindano ya kushuka tumiyafuta. Kwa ajili ya timu hii Yanga ili sipate maendeleo. Mwaka huu nipeleka barua kasi, wameona nakaribia kuchukua nani ligi. Unaona anachokifanya Yanga? Sisi asingekuwa Mungu. Mungu aisee, Yanga tungeisha kabisa. Yaani Yanga inasimamiwa na Mungu. Lakini ukimwona kafu switi wapi hao wote hawapendi Yanga awe na maendeleo. Lakini Yanga tunasimamiwa na Mungu. Sio kama umenielewa hapo, tunasimamiwa na nani? Na Mungu. Au nilichokiongea mjakielewa? Tunasimamiwa na Mungu.
Kwamba wewe unahisi kama wenzenu kama wanawanyunyuzia hivi.
No, so, yani wao sijajua kama wanaturoga au hawaturogi. Lakini Yanga sisi tunaandamana sana kwa kuwa sisi tunasajili kikosi cha kuua watu.
Nyie mnaonekana wajeuri nyie, ndio maana mnaandamwa.
Sasa mimi ya rafiki yangu nimesajili kikosi kwa mabilioni na matilioni. Kwa nini siwe jeuri? Wewe unajua Aziz Ki namlipa shilingi ngapi?
Aziz Ki anakula hela Yanga pale. Msimuone kakaa pale mkafikiri labda mnamuona kwenye TV. Wanafikiri Aziz Ki analipwa kwa wiki.
Wenzenu wamemsajili Mpanzu juzi tukawapeleka finali.
Ndugu mwandishi wa habari, utachomwa siku ya mwisho, utaingia motoni siku tatu.
Kwa sababu gani?
Usiwape moyo kwa kuwa wanakusikia. Mpanzu sio mchezaji. Yule ni kandondo kapu, hata mimi simchukui. Mpanzu yeye anaingia kushoto, anatafuta nafasi, lakini Pacome Zouzoua ana force na anaingia kati. Utachukua tofautisha W na M. Ni vitu viwili tofauti. Dunia ni duara, kichwa cha mwanadamu ni duara, mpira ni duara, hivi vyote vinazunguka. Lakini mwanadamu akilala kichwa hakizunguki. Ligi kiisha mpira uzunguki, lakini dunia inazunguka maisha yake yote. Dunia ndo Yanga. Watu washanielewa kina Madebe. Baba Rabiat. Yanga ni dunia. Unavyoongelea dunia ikistop tu watu wote tunakufa. Yanga ikisema simame, biashara imeisha.
Kwa hiyo unaona hadi Waarabu wanavyowatesa Mpanzu, lakini mnakataa bado.
Narudieni tena. Sio kama nielewa vizuri. Hii Simba imeenda kibati kibati. Huu ni ubati ubati, lakini hana kikosi. Sio kama huyu Shamaroni huyu hapa, yeye ni mtu wa kujifunga. Ni timu gani Tanzania au Afrika ambaye imejifunga funga? Shamaroni, nani huyu hapa Chasambi, ushakuona Yanga inajifunga? Timu iko makini ya Yanga.
Yanga mnakosaga magoli ya wazi.
Ah, kukosa kupa hata Barcelona anakosa, lakini lazima niweke. Nimesajili vyuma mimi.
Sasa kama unajiamini hivyo, si ulete timu tarehe 15 shetani.
Mimi sio kusema namuogopa Koro. Mimi nafuata kanuni. Haiwezekani wewe mtu wako akuache kule aje na mtoto ubebe mke wako na watoto wa mwanamume mwingine, utakuwa hauna akili. Lazima mkatae hata kama unampenda. Simba mimi napenda nicheze naye nimuweke, lakini nataka nimuoneshe mimi ni nani na sichezi mechi. Yaani ukisikia nyuma mwiko. Yaani achana watu wanaosema nyuma mwiko. Yanga tuko kama Waislamu wakiwa wanadabania dini.
Kwa hiyo shetani leo mpo na Namungo, si unalijua hili?
Ah, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Mabwana ni washabiki wa Yanga, mabibi washabiki wa Simba. Na Mungu atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndefu.
Kwa tabia zenu zile ambazo zinasemekana mnanunua mechi nyinyi.
Yanga hajawahi kununua mechi. Hivi ndugu mwandishi wa habari nikwambie, mimi mnaona Yanga anavyohangaika kuleta wachezaji kutoka nje. Hivi nyinyi mnajua Aucho mimi mtoa wapi? Mimi na wachezaji sinunui mechi. Hayo ni maneno ya walioshindwa wale. Yanga sijawahi kununua mechi. Nategemea wachezaji wangu ni wasajili. Na Mungu leo Yusuf anapigwa chuma hizi mbili. Asipopigwa chuma mbili, wanilishe uchafu wa masikio. Washabiki wa Simba wachukue kiti wachokonoe, wanilishe hadharani. Na Mungu anapigwa chuma hizi mbili.
Baadaye tunaanza kumlalamikia JSM, utasikia.
Ah, tumeankia nini do baba?
Watu tunaona wachezaji wanacheza kama hawachezi.
Ah, baba na baya. Hatuwezi kumlalamikia. Wachezaji wa Yanga wako sawa baba.
Naona mshapitisha milungula.
Ah, wewe ni maneno unaongea wewe. Siwezi kukujibu unavyoongea. Kama kuna baya mimi naliongea. Yanga haina baya. Yanga inatufurahisha. Na unavyotuona hapa wengine, Dar es Salaam nzima au Tanzania tungekuwa tushakufa wana Yanga. Kwa kuwa na Yanga unavyotuona maisha ni magumu wengine tumekopa mikopo kausha damu hatuna hela kulipa, wake zetu, lakini ukiangalia kikosi cha Yanga uwanjani, ukiangalia kwenye banda, Yanga inafurahisha kwa kabla haijafunga. Zinapigwa pasi trilioni 3.
Watu wa ubaya ubora safari wanataka mkose kila kitu. Mfungaji bora wanamtafuta kule jana wa. Huko nyewe mnahangaika na Dube.
Duba anachukua kiatu, mama yangu. Mechi ya mwisho.
Na mnaenda kukosa magoli kila siku.
Nakwambia mechi ya mwisho Duba anafunga goli 8 peke yake.
Sasa hapo ndio mnakuwa mmefanya mambo yenu yale.
Hakuna cha mambo, mimi hayo mambo siyajui, mimi namtegemea Mungu, ndio maana nachinjaga ng'ombe. Kumwabudu nani? Mungu. Sio kama nielewa hapo? Narudieni tena, Yanga tunamwabudu Mungu. Hii ni Yanga imara bwana. Yanga inatupa furaha ndugu mwandishi wa habari. Sisi tunataka nini wana Yanga? Jezi nzuri, kila kitu kizuri. Yanga imekamilika imara ndugu mwandishi wa habari. Tumekamilika imara. Hapo umenielewa hujanielewa?
Uelewa?
Nataka nitoe hadi ya tarehe 7, 17.
Sio tarehe 15.
Ah, tarehe 15 mimi na uhakika. Kule nani kule Tanga. Hiyo na uhakika. Na mnani lazima JKT afariki. Sasa watani wanaenda kucheza Berkane. Wanaenda kucheza na Berkane Morocco. Wallahi wa billahi napitisha kidole, wallahi wa billahi. Mechi isipokuwa hivyo Simba atapigwa goli dakika ya 80. Simba atapigwa goli moja. Isipokuwa hivyo, naomba washabiki wa Simba wasiniogope, waende kachukue panga kama lile Masai analolindia lile. Lile panga walinoe, wasiniogope, wanikate kichwa. Wanikate kichwa hadharani mbele ya umma wa watu. Alafu hicho kichwa wakipige kona na serikali isingilie. Kama Simba wakipige kona.
Kichwa wakifanya nini?
Simba naenda kupiga goli hili dakika ya 80.
Wakipige kona alafu Ateba afunge.
Ateba nakwambia Simba anafunga goli moja, usinirudishe nyuma. Simba ana kikosi gani sasa? Ateba mwenyewe kanenepa kama Paula Kajala. Ana nini pale? Kibu Denis anakimbia bila sababu na wewe kuchoka ubongo. Kuna nini sasa? Ngoma Ana vidonda vya tumbo vinamsumbua.
Sasa shetani wa Yanga, mbona nyie mnaikataa Simba wakati taifa kwa ujumla limeungana kwa sababu ya heshima ya taifa kuleta kombe?
Ndugu mwandishi wa habari, wanadamu tuna vitu hivi, tuna moyo, tuna na mwili. Mwili na moyo tofauti. Wana Yanga kimwili tunaiombea Tanzania maendeleo, lakini kiroho huku huku, wallahi wa billahi hakuna mwana Yanga anayopenda Simba apate maendeleo.
Shetani umesemaje hapo?
Narudia tena, kimwili kinje nje tunapenda Simba Tanzania ipate maendeleo, lakini maendeleo yasiletwe na Simba. Mimi baba, tunaumia sana kuona Simba imefika fainali. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona nimekonda kabisa. Kwa nini ifike fainali? Kiuchawi, kibahati bahati, kiwiziwizi. Lakini Simba hana kikosi cha kufika huko.
Kwa hiyo wewe hutaki kabisa.
Sio mimi, hakuna mwana Yanga anayopenda Simba apate maendeleo. Siko umenielewa hapo? Hayupo hata huyu, hata mmoja. Na tarehe 25 Simba hawezi kuchukua kombe, anachukua medali au anachukua shanga, sijui shanga. Hawezi kuchukua kabisa. He, Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi. Wewe ndio uliumba viumbe vyote. Ukaumba Osama. Ya Rabbi, Mungu nakuomba wewe ndio kila kitu. He, Mwenyezi Mungu, kuanzia leo naomba huyu Mpanzu ateguke mguu, aende Muhimbili karibia mwaka. Aumwe kabisa ila senda akashinda kule.
Asiende kuwasumbua Waarabu.
Naomba aumwe limguu kabisa liwe likubwa matende yale. Wote yani apate funza ghafla. Hivyo naomba huyu Kamara awe kipofu.
Kamara afanye nini?
Awe kipofu. Yaani sisi hatutaki kuona Simba kuteke anachukua kombe hapa kwa Mkapa.
Kwa hiyo nyie ni wanafiki shetani.
Adui mwombe njaa. Hata Mungu anakuambiaje? Adui mwombe njaa na muombe maisha marefu ila ajaone mafanikio yako.
Mbona wenzenu waliwaombea kipindi kile mpo
Nani ulimsikia Kisugu alivyosema?
Simba?
Ulimsikia Kisugu?
Alisemaje?
Ulimsikia Mzaramu?
Alisemaje?
Hakuna anaopenda adui kwa adui, hatupendani. Tuna utani wa jadi lakini kimaendeleo hatutaki. Yaani yule mwali kombe la dhahabu liingie pale Simba. Mimi nimuombe Simba?
Wewe unachukua NBC.
Ngoja nikwambie, duniani kitu cha kwanza chenye thamani, cha kwanza duniani chenye thamani, cha kwanza ni klabu ya Yanga. Cha pili kombe la dunia. Cha tatu kombe la klabu bingwa. Cha nne shirikisho. Yaani mimi nikubali Simba achukue kombe, ndugu mwandishi wa habari? Ili kombe.
Familia.
Hakuna cha ufamilia.
Jirani pale Kariakoo.
Hakuna cha ujirani. Adui muombe nini? Njaa. Adui muombe nini? Njaa. Mwenyezi Mungu, naomba Simba kabisa kama vipi ishuka hata daraja. Hivyo unajua starehe yetu wana Yanga nipi? Yaani Yanga hata akifungwa, Yanga hatuumii kuliko Simba kufunga. Yaani starehe yetu wana Yanga haiko kwenye mshahara, haiko kwenye mambo yale wala nini. Starehe ya wana Yanga ni kuona Simba anafungwa basi.
Simba akifungwa nyewe mna burudani.
Mama, starehe ya kwanza kwa maana Yanga ni Simba kufungwa. Mimi unavyoniona binafsi, nina gari, nimenunua bajaji, nina mke, nina hela kwa ajili ya Simba kuwa mbovu.
Simba kuwa mbovu.
Simba akifunga mimi maisha yangu ni magumu. Kwa hiyo namuomba, mimi kibarua changu ni Simba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anisaidie Simba atoke mashindano ili nimalize kibanda kangu mimi.
Shukrani sana Shetani.
Na mimi nawashukuru TV gani?
Galaxy Media.
Galaxy, rudia.
Galaxy Media.
Katika TV ambayo ni nzuri. Ukifuatilia haina tatizo. Ndio TV ya kwanza. Galaxy hii ndio TV online bora.
Media.
Ukitaka nikakufollow Insta, TikTok, unataka followers zangu na nishawishi watu wa kufollow. Kamfollow kwanza nani?
Galaxy Media.
Kamfollow kwanza nani?
Galaxy Media.
Hii ndio TV bora kuliko TV zote. Baba Rabiat, Baba Rabiat. This is Father Drive.